Wacha tukapate kuomba. Funga macho yako tukapate kuomba. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, twajiweka chini ya Roho Mtakatifu mchana wa leo. Mungu wa Israeli, tunaposikia ili neno, ili likapate kuwa na msaada katika maisha yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wacha mausia ya siku ya leo, Bwana majeshi, ikatusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni kwa sababu Bwana uliandika ili neno juu ya maisha ya mwanadamu, juu ya maisha yetu. Na wacha Bwana ikawe na baraka, ikawe na msaada katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki wale wanaonisikiza mahali hapa, wale wanaonitazama kwa jina la Yesu, wabariki, wasaidie katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninaomba mipango yote ya giza ikapate kushindwa na kuishiwa na nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Na nena damu ya Yesu ambaye siku zote huzungumza mema ikasunguke kila mmoja katika jina kuu la Yesu. Bwana, tawala ukumbi huu, tawala mawazo yetu na akili zetu katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba tukiamini pia tukishukuru, sema amen. Amina. Fungua kitabu cha Isaia 42 mstari wa 8. Isaia 42 mstari wa 8. Haleluya. Neno ya siku ya leo kwa Kisungu inaitwa God does not share his glory with other images, idols. Ama Mungu huwa ashiriki utukufu na ufalme wa giza. Mungu huwa ashiriki utukufu na masanamu, vile Biblia inavyosema. Isaia 42 mstari wa 8. Pia tutasoma Isaia 48 mstari wa 11. Kama umefungua acha nikasome. Biblia inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tukasoma Isaya 48 hapo mbele mstari wa 11. Mstari wa 11, 48. Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya, je, litiwe unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea tutasoma maandiko mengine, lakini wacha kwanza tukapapanue hii kidogo kwa jina la Yesu. Biblia inazungumzia kwamba Mungu huwa ashiriki utukufu na mwingine. Haleluya. Yaani anapomaanisha mwingine, anamaanisha nguvu za giza. Anamaanisha nguvu za giza, ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Isaya 14 utaona Isaya akielezea kuanguka kwa malaika walioanguka, ambao tunawajua vizuri, tunamuita shetani, na wale walioanguka ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaamua kuchukua utukufu wa Mungu. Haleluya. Yaani shetani alisema atainua kiti chake zaidi ya Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in another way shetani haitwe Mungu. Unaposoma Isaya 14 utaelewa. Tuna nafasi ya kusoma hapo, ni kukoti nimekoti. Ndipaso ukapate kusoma ukipata nafasi. Shetani alikusudia kuinua kiti chake kuliko cha Mungu. Yaani kama Mungu mahali ako juu, shetani ampite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikufanyika hivyo, aliteremshwa chini. Haleluya. Aliteremshwa chini hata chini ya dunia. Na hapo unapoangalia kwamba utukufu wa Mungu huwa haushirikiani na utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama siku ya leo vile tumekuja kanisani, haleluya. Tumeingia kanisani kumupa Mungu wa Israeli utukufu, sio sanamu. Haleluya. Yaani tunapoquote sanamu tunamaanisha mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ilifika wakati akaambia wana wa Israeli utukufu wake hatampa mwingine, hatampea miungu, hatapeana kwa masanamu. Kitu kimoja, kwa nini Mungu anasema sanamu? Ni kwa sababu makabila ya wana wa Kanaani wale walikuwa wanaishi pale kabla wajatolewa na Israeli. Haleluya. Walikuwa wanaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa wanaabudu miungu mingine. Na sasa naye Mungu anajua ya kwamba wana wa Israeli wakiingia pale huenda wakafutiwa na kuabudu hiyo miungu. Haleluya. Na wakifutiwa kuabudu hiyo miungu, waone mambo ni sawa sawa, waone kama utukufu unaenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo kadhaa huwa inafanyika, na kama hauwezi ukajua, unaweza kuona tu ni Mungu anafanya, lakini utakuta ni ulimwengu wa mapepo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakanaani walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanaabudu masanamu. Haleluya. Na wakiabudu hiyo miungu, kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Mvua ilikuwa inanyesha, walikuwa wanapata chakula mingi, walikuwa na nawiri, walikuwa na asali, ng'ombe zao zilikuwa na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipotazama hayo mambo vile inafanyika, wakaona kama huyu Mungu wa Kanaani ni kama yeye ndiye mzuri kuliko Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa naye Mungu anazungumza na wana wa Israeli akiwaambia, utukufu wangu mimi huwa simupi mwingine. Haleluya. Wakavutiwa na miungu, wakaona kama ni Mungu anatenda. Haleluya. Mungu anawaambia wana wa Israeli, Waisraeli wa leo, sisi sote tumeokoka, ni wana wa Israeli kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa kupitia damu ya Yesu, tukaitwa wana wa Ibrahimu. Kwa hivyo sisi ni Waisraeli kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha tukasome Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, mstari wa 2. Deuteronomy chapter 7 verse 2. Verse 2. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 2. Mstari wa 2. Mstari wa 2 unasema, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimupe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamgeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi. Lakini watendeeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zipomosheni nguzo zao, yakateni mashara yao, zikatakateni kwa moto, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Mungu Bwana wako amekuchagua kuwa watu wake, hasa zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na Musa, anamweleza wakifika Kanaani ile kazi watakaofanya. Haleluya. Waharibu madhabahu zao za masanamu, wasikubali binti ya Waisraeli waolewe na wana wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana gani? Watageuza mioyo yao waache kumfuata Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alitaka kitu kinaitwa separation ama kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Na anapotaka kujitenga, ndiposa utukufu wake usiende kwa masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu aliwaambia kabla hawajafika Kanaani na kuambia kwamba msiende kuabudu hiyo miungu ya Wakanaani. Haleluya.
Na alijua njia moja kubwa Wakanaani wanaweza fanya, wasichana wao wanaweza olewa na vijana wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ama wasichana wa wana wa Israeli waolewe na Wakanaani, lakini Mungu alikataa. Haleluya. Amen. Na wakaambiwa mkidhubutu kufanya hivyo, hasira ya Mungu itafanya nini? Itawaka juu yenu. Hakunanga kitu huwa inaprovoke ama inachochea Mungu haraka hapa duniani tunaishi kama unaposujudia sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni nyingi. Haleluya. Lakini unapochunguza Biblia utapata kuna dhambi moja huwa inaamusha Mungu ya kuinamia sanamu. Haleluya. Wewe ukitaka hasira ya Mungu iwake ni kuinamia sanamu. Unapoinamia sanamu unaita Mungu, basi hasira ya Mungu itawaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na hiyo kitu ndio Mungu hakutaka. Haleluya. Mungu hii jambo alirudia. Unaposoma Kutoka 34 mstari wa 11 kuteremka chini, amerudia hii maandiko tumesoma hapa. Ameirudia akasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kitu Mungu anairudia rudia inakuanga, usipojichunga itakuja kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakuanga ameona hatari mbele. Yeye huona mbele yetu, anakuanga ameona hatari. Na hiyo kitu anashindanga akirudia akirudia. Ndiposa mtu aisikie iingie kwa moyo wake atende. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipoambiwa ipo, walipoingia Kanaani, ni kweli walichoma wakafunja funja hizo Ashera, wakaua watu, watu wote Wakanaani wote wakuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Yule anaitwa Akani na kangurubu yake wakafisha dhahabu na vitu zingine. Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu atakangi vitu saa hii ndo. Haleluya. Wakati Akani walipata hiyo dhahabu walipisha. Hiyo vitu huwa zinafanyika sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Biblia utaelewa ya kwamba kuna kitu Mungu huwa hata waleo haitakangi, lakini ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuvaa dhahabu Mungu hatakangi. Bwana asifiwe. Ni Biblia. Ukiweka chain hapa ya dhahabu, wale watu wanaweka chain hapa wanatengeneza dhahabu kwa sababu umepata pesa unaweka chain. Si watu huvaa, anavaa saa ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ina anavaa pete ya dhahabu. Chunguza Biblia utakuta Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Utachunguza haitaki kwa sababu ilinajisiwa. Akani aliuawa na familia yake kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Si alikuwa ameficha dhahabu? Si dhahabu ni fedha mzuri. Na alikuwa ameficha iende ikaabudu kwa madhabahu ya nani? Ya Mungu wa Israeli. Hakuwa na nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipigwa mawe maana dhahabu imenajisiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utapata Mungu alipoambia wana wa Israeli, siendi na nyinyi. Hiyo 32 Exodus Kutoka 32. Ilifika mahali Mungu akasema mimi siendi na nyinyi. Mmekuwa shingo ngumu. Hiyo kitu inajulikana. Mmekuwa shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Walichukua dhahabu zile walipewa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wakavaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakavaa. Walipovaa Mungu akaangalia hawa watu wamevaa kitu imenajisiwa. Na Mungu atakangi vitu kama hizo, akasema siendi na nyinyi. Haleluya. Ndiposa Musa pale anaomba, tunaomba utukufu wako uende nasi. Maana alijua utukufu wa Mungu umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mwimbaji ameimba huo wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na muziki yangu huo mwimbaji akisema, tutafua mapambo yetu na vitu vyetu vya dhamana. Ni vitu gani? Ni dhahabu alitaka wafue. Haleluya. Ndiposa Mungu haende na wao. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka Waisraeli wafue hizo dhahabu alikuwa amevaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aende na Mungu. Haleluya. Ama hamjawahi sikia hiyo song imeimbwa na anaitwa nani? Kingame ameimba. Ni Exodus Kutoka 32 hapo. Sasa Akani walipoingia Kanaani bwana, yeye akakutana na madhahabu akachukua. Unajua hiyo makabila ilikuwa matajiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua nazo zimenajisiwa bwana. Akani akauawa na familia yake, aligongwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walikuwa wanatengeneza vitu za dhahabu. Hata ile ndama iliyotengenezwa kule jangwani Kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Haruni na wale wengine ilikuwa ni ndama ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa pete zao, wakatoa nini, zikaunganishwa, zikatengeneza ndama vile walikuwa wanaona Misri ikifanya. Mungu atakangi hizo vitu. Unajua hao huwa wanachukua hiyo utukufu wa Mungu. Hiyo sanamu inatengenezwa inachukua utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na dhahabu imetumiwa sana kwa njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu imetumiwa sana kwa njia mbaya na mapepo na masingaumbwe, na ndio unaona Mungu atakangi kwa sababu imekwisha najisiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si funzo la leo. Funzo la leo ni utukufu wa Mungu atakangi ushirikiano na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu huwa, kwa sababu yeye ndiye Mungu, aliumba vitu vyote, akamuumba hata shetani na malaika walio hasi, akaumba vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ataki utukufu wake uchukuliwe na mwingine, akisema yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotazama mbingu na dunia ni mkono wa Mungu. Unapotazama bahari na milima ni mkono wa Mungu. Kwa hivyo shetani hakuna mahali anahusika na uumbaji wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaingilia pale anajiita Mungu ndio achukue utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipaso Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anazungumza nasi siku ya leo akisema utukufu wake tusimupe mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. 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 Kwa hivyo kitu kimoja kama tumeokoka, kitu kimoja tunafaa ni kujitenga na miungu, kujitenga na hiyo masanamu. Haleluya. Njia moja kubwa ya kushinda hizo nguvu ni kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. The moment umejitenga, the moment umejitenga, Bwana Yesu asifiwe, utapata kuona ya kwamba hizo miungu hazitakuwa na nguvu juu yako. Hizo miungu hazitakuwa na uwezo juu yako. Ni kwa sababu hakuna mahali mnashirikiana. Bwana asifiwe. Ukijitenga utakuta ya kwamba hakuna mahali mnashirikiana na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu ameokoka ni wa kujitenga, ni wa kujitenga na miungu, ni wa kujitenga na vitu vibaya, ni wa kujitenga na kila kitu chochote kibaya. Mtu ameokoka anafaa kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Acha tukasome Wakorintho wa pili kifungu cha 6. Wakorintho wa pili. Mkajue hii mambo hata Paulo anaongelelea. Paulo aliyeandika Corinthians, kitabu cha Wakorintho. Paulo anaongelea, anasema uko ushirikiano gani? Halo, uko ushirikiano gani wa nuru na giza? Na hata leo kuna watu wameokoka wako na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili kifungu cha 6. Kuanzia mstari wa 14, 15, 16 na 17. Wacha nikasome Wakorintho wa pili kifungu cha 6 mstari wa 14. Biblia inasema msifungwe nira pamoja na wasioamini. Msifungwe nira. Nira yani ni yoke. Yoke ni ile inatengenezwa hivi inachikanga ng'ombe mbili wakati zinalima. Sasa zinafungangwa pamoja mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio Biblia ina quote. Yaani mtu ameokoka usifungwe nira na mtu mwingine anjaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Msifungwe nira. Haleluya. Anarudi anauliza swali. Kwa jinsi hivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Kuna urafiki gani kati ya haki na kuasi? Kuasi ni rebellious. Haleluya. Haki ni righteousness. Mtu ameokoka. Kuna mtu wa kuasi na kuna mtu wa haki. Kuna uhusiano gani? Paulo anauliza Wakorintho. Bwana Yesu asifiwe.
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Nuru ni mwangaza kama huu sasa. Saa hii tuko wakati wa nuru. Ukifika jioni ni usiku. Hakunanga ushirikiano. Moja ikiondoka, ingine inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana Wakorintho walikuwa wanaabudu miungu mingine. Walikuwa na hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Mara mungu wa jua, walikuwa wanaabudu vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushirikiano gani? Hakuna ushirikiano katika nuru na giza. Hakuna ushirikiano katika mtu aliye hasi na mtu wa haki. Hakuna ushirikiano. Biblia inakataa tusifungwe nira. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Wakati wote unaposhirikiana na wao, Bwana Yesu asifiwe, watakumeza. Watakumeza. Utaisha nguvu. Utaisha nguvu za maombi. Utaisha nguvu za kusimama imara. Haleluya. Na utakuta baadaye unafanya kama wao. Na hiyo ndio kitu Mungu huwa hataki. Bwana asifiwe. Mwanadamu hauwezi mpandilisha rahisi rahisi hivi. Mwanadamu huwezi mpandilisha rahisi, huwa anahitaji mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposema nikishirikiana na wao nitawapandilisha, utakuta wewe ndiye unapandilishwa na wao. Na wengi wamefutiwa na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Anauliza swali. Unaweza linganisha Kristo na Beliari? Beliari ilikuwa ni miungu, ilikuwa inaabudiwa na Wakorintho wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Miungu. Anauliza unaweza linganisha na Kristo? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Ni swali Paulo anauliza. Anayeamini ako na sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Bwana Yesu asifiwe. Anarudi anauliza swali lingine. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kuna mapatano gani katika hekalu, kanisa la Mungu, na kule kunaabudiwa masanamu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mapatano. Paulo anazungumzia kujitenga, anazungumzia ule utukufu wa Mungu usiupatie sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo mawili ndio anazungumzia hapa kwa Wakristo. Wakorintho walikuwa wanaabudu miungu ya Beliari, walikuwa wanaabudu miungu ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaona wanaabudu Mungu wa kweli. Na Paulo alipokuwa anawahubiria, anawauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia msifungwe nira na watu wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie kutoka siku ya leo, na hata sisi utakuta wakati sisi tulikuwa tunakuwa vijana miaka ya 18, utakuta kuna mambo tulikuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe tazama. Tazameni muone. Wakati kizazi kinafikanga miaka ya 18, kizazi cha generation kinaanzanga kutaka kupandilisha mambo fulani. Kinakataa mambo ya wazazi wao na kinataka kuja na mambo mapya. Hiyo kitu tazameni, kila kizazi kwa uzunguni, Asia, hapa Afrika, kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wanatakanga kusema ni wakati wetu tupewe nafasi. Haleluya. Sasa hao vijana walivyopewa nafasi wakakuja na miungu ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kuja na miungu inaitwa Beliari, na wanakuja kanisani la Kristo Yesu. Na Paulo alipoona hivyo akauliza maswali, anahubiria akiuliza maswali, kuna ushirikiano gani katika mtu anayeamini na mtu asiyeamini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu katika kila kizazi nimesema kuna mambo huwa inafanyika. For example, wacha nipeane huo example uone. Wakati wazazi wetu waliabudu hii miungu, si ndio? Walikuwa wanaabudu miungu ya Kilume kwetu. Na hata huku nilichunguza ilikuwa hivyo. Hata huku ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Miungu ilikuwa inapikiwa Kilume, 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 inashuka. Inachinjiwa sijui mbuzi ama ng'ombe, hata kwetu ni hivyo. Na mvua inanyesha vizuri, kunaenda vizuri, kunakaa vizuri. Lakini ilikuwa ni miungu. Sisi tulipokuwa tukakataa hiyo miungu. Lakini hatukuamini. Tulikuja tukifika miaka 18 tukasema na sisi hatuchezi Kilume.
Amini hiyo Kilumi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo hatujaokoka, lakini tulikataa hiyo. Kila kizazi inakuchanga na staili yake. Sasa tukakataa hiyo, kasema hatutaki hiyo. Sasa Kilumi katika generation yetu imeisha. Haleluya. Haipo. Bwana asifiwe. Nilisikia mtu akisema ya kwamba kumekauka hivyo kwa sababu kizazi chetu hiki tuko hakikuabudu hiyo miungu ya baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini mambo huwa inakauka? Haleluya. Si kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ukausha mambo ati ikae ndio mbaya, ndio mseme Mungu ni mbaya. Ndio mkane Mungu, mseme Mungu ndio mbaya. Hii kiangazi iko kwa sababu Mungu ni mbaya. Mungu si mbaya. Haleluya. Ni mapepo hii ilishuka hapa. Ndio huwa inafanya mambo inabadilika hivyo. Ndio mrudie ile kitu alikuwa anafanyiwa. Ndio mrudie hiyo kitu, mwanze kumfanyia. Mseme kweli kumeharibika hivi kwa sababu hatuchezangi Kilumi. Twendeni kwa milima, twendeni kwa miti, tukacheze Kilumi ndio kuwe kuzuri. Hiyo ndio tricks za mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona watu wako na hiyo mawazo. Haleluya. Amen. So utapata kizazi chetu kilikataa Kilumi. Haleluya. Tukakaakaa, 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 kikapewa kitu kinaitwa ndanzi. Mlikataa Kilumi, okay, chukueni ndanzi. Bwana asifiwe. Si Kilumi ilikuwa ni wimbo wakati ule. Ilikuwa ni wimbo wakati ule. Sasa wakati wetu nao ni ndanzi. Shetani oka na vitu tofauti tofauti, anakuchanga na vitu tofauti tofauti. Wakati wetu akakuja na ndanzi na ikawa kwanza ndio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sasa ni ndanzi disco, ndanzi disco. Haleluya. Watu wanachikiwa huko. Hiyo mapepo huwa inachika watu huko. Unaona mtu anachikiwa huko anaanza. Hiyo hiyo tu. Na kwa Kilumi ilikuwanga hivyo tu. Bwana asifiwe. Amina. Naongelelea kuhusu Mungu huwa ashiriki utukufu wake na mapepo. Sasa kizazi chetu saa hii sisi ni wazee. Bwana asifiwe. Watoto wetu nao kuna kitu wanataka kipya. Nataka uone vizuri. Haleluya. Watoto nao wetu hao wanakuwa kuna kitu watakuja nacho. Already wamekuja nacho kipya na wanataka wapewe nafasi, maana ni wakati wao. Bwana asifiwe. Na hicho vitu mingi, endeni mchunguze, utapatanga ya kwamba ni miungu inakuanga imetengeneza mikakati yake. Mikakati. Naongelea kuhusu hao Wakorintho waliabudu miungu mingine. Wakati kizazi cha wana wa Israeli kiliisha wakati wa Joshua kule Kanaani, wameshaingia Kanaani, wamepossess Kanaani. Wakati Joshua na wazee wao walipokufa, Bwana Yesu asifiwe, hii generation mpya yaliabudu ile miungu nilikuwa nawaambia ya Baali. Judges, Waamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Joshua na wazee walikufa, hiki kizazi kingine kiliabudu miungu ya Wakanaani, naye Mungu akawaka hasira, akampa adui nguvu huyo Mkanaani na wengine wakapewa nguvu, wakakuja wakapiga wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. The moment unapoabudu miungu mingine unaisujudia, hasira ya Mungu huwa inawaka na huwa anampa adui nguvu ya kukupika wewe. Haleluya. Ama makali inafanyika duniani. Kama saa hii watu wanasema mvua inyeshi vizuri, mambo ifanyike vizuri, turudie ile kitu inaitwa Kirumi, turudie sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni trick za mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kizazi kilikuja kikaabudu miungu ya Baali wakati ule. Mungu naye akawapiga. Mungu anainua mwamuzi mmoja, wanatetewa miaka kadhaa. Ikiendaenda hiyo generation ikipita, Bwana Yesu asifiwe, ingine inakuja inaangusha. Wanapigwa, wanapigwa. Utaangalia kila kizazi ilikuwa inakuja na jambo mpya, jambo mpya ambao si ya Mungu. Haleluya. Tusonge kidogo, nimekupatia hiyo ya wana wa Israeli na kupatia Wakorintho. Haya, tukasonga kidogo, wana wa Israeli wakakaa Kanaani vizuri, tukakuja kufika wakati wa Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Solomon akafanya ile kitu Mungu alikuwa anakataa. Msioe binti wa wapi? Sisi tumesoma hapa.
Msioe binti wa Kanaani na Waamori, msioe. Naye Solomoni akaoa mpaka binti wa Farao. Yaani alioa wao makabila, alioa wake wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Wafalme wa Kwanza 11, moyo wa Suleimani ukageuzwa, ukatolewa kwa Mungu. Haleluya! Moyo wake ukageuzwa, akaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo kijana yake alipokuja, sasa hakuna vile wangefuata Mungu wa Israeli. Haleluya. Kijana alipokuja akaongeza ushuru. Kama saa hii kila mtu analia ushuru. Akaongeza ushuru kawa mwingi. Taifa la Israeli likagawanyika. Yuda akambaki na Benjamini wawili. Hao makabila 10 wakaenda Samaria. Bwana asifiwe. Kwa sababu kijana ya Solomoni alipotawala aliongeza ushuru ikawa kali. Alikuwa ameambiwa na wazee usiongeze. Ai, akaenda akauliza vijana wale wengine, nyinyi mnasemaje? Akaambiwa kama baba yako alikuwa ameongeza kidogo, weka mara mingi, wafinye kabisa. Na vijana wanakuanga hivyo. Akaongeza, taifa likagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi kipya kinakuchanga na mambo yake. Haleluya. Kizazi kipya huwa kinakuja na mambo si mazuri. Na kinasema hawa wazee wanatuambia nini? Hawa mama wanatuambia nini? Ni wakati wetu. Hawezi sikiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu. Wacha tupewe nafasi tufanye. Sasa utapata kuona Waisraeli kama unjui waligawanyika wakati ule. Wale walienda Samaria hawajawahi abudu Mungu wa kweli. Haleluya. Waliabudu sanamu miaka yao yote mpaka Mungu akakasirika. Wakachukuliwa mateka wakapelekwa kutu mahali kunaitwa Syrian. Wasirian wakaja wakapiga wakawateka mateka wote. Bwana Yesu asifiwe. Haya, angalia kitu kingine ilifanyika. Ninawapea example ndio upate kuelewa. Kitu kingine iliyofanyika, wana wa Israeli walipo Yuda walipombaki wa Kanaani walijaribu kumwabudu Mungu, lakini kukaja wafalme wengine wakaanguka, wakaabudu ile miungu ya Baali. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akamtia Nebukadneza nguvu, akaja akawateka nyara wote. Wapendwa, wacheni niwaambie, Mungu huwa anatia adui nguvu kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Haleluya. Na kama hiyo kitu watu hawajui, watu watakasirikia Mungu hadi wakufe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatia nguvu adui kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa. Alitia nguvu Nebukadneza, akaenda akapiga Yuda na akasoma mpaka nyumba ya Yerusalemu ile iliyojengwa na Sulemani ilichoma na Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu rahisi. Ni vile alivyosema kwa Biblia, wakati mtaabudu miungu mingine, hasira yangu itawaka juu yenu. Haleluya. Kwa sababu waliabudu miungu mingine. Walifanya nini? Walipeana utukufu kwa miungu mingine, naye Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utapata wana wa Israeli kutekwa mateka, walipeana utukufu kwa miungu, naye Mungu akawateka nyara wakaenda Babiloni. Bwana asifiwe. Na hii tatizo chunguzeni, utakuta ya kwamba inakujanga na vijana, vijana wa vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa vizazi huwa wanakuja na mambo mapya ambao haimpendezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mara mingi usipokuwa makini sana, hata wao watakugeuza moyo. Utakuta si wanafanya vizuri, ingieni hapo. Haleluya. Utakuta hiyo yote diversion yote ilikuwa inafanyika na Israeli ni generation zinakuja na mambo zao, zinakuja na mambo zao. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akauliza, kuna ushirikiano gani katika anayeamini na asiyeamini? Haleluya. Kuna uhusiano gani kwa giza na nuru? Hakuna uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utapata kuona ya kwamba madhara yote iliyotendeka kwa wana wa Israeli, yote iliyotendeka ni kwa sababu yao wenyewe walitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Waliasi wakaabudu zile sanamu Mungu aliwakataza.
Walipeana binti zao kwa Wakanaani, Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakaoa makabila ambayo Mungu hakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo ni kitu cha kujifunza siku ya leo. Wapendwa, tumeokoka, tunafaa kujitenga. Tunafaa kujitenga ndio tumpee Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Ninapomalizia, wacha niseme ya kwamba miungu ipo wakati wa leo, hata kama haiabudiwi ile staili ilikuwa inaabudiwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anakuja na mfumo mpya katika kila kizazi. Anajuanga mmejua hii, mmejua hii ya Kilumi, na mimi nakuja na ya ndanzi. Bwana asifiwe. Na mkijua ya ndanzi, anakuja anajua, anakuja na ingine. Anachezanga mchezo wa aina hiyo. Utapata katika kizazi hiki ya watoto wetu kuna ndanzi shetani anacheza. Haleluya. Na anaicheza tu makanisani ya Kristo. Mimi siongelei kuhusu wa nje, watu wako ndani ya Kristo wa Israeli. Anaichezea hapo. Anacheza ngita yake hapo. Watu wanadansi dansi yake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo hapo. Wakati wa kizazi hiki. Haleluya. Na ndiposa naambia waimbaji siku ya leo, Mungu huwa hashiriki utukufu na mapepo. Kuna mahali mwimbaji hafai kuenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waimbaji wa kwetu kule nimetoka, nimeona wakiimba na watu wa dunia, waimbaji wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa madhabahu moja. Wacha niwaambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Huo utukufu wote, hata wewe ukiimba nyimbo za Mungu pale, ziko na upako kia, utukufu wote wa mapepo. Maana wewe ndio umeenda place ya mapepo. Wewe ndio umeenda sehemu ya mapepo. Kwa hivyo hakuna Mungu unampa utukufu pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo kitu imedanganya watu sana. Kuna places unaweza enda, haleluya, useme Bwana Yesu asifiwe, lakini iwe ni sauti, ni mapepo zimekondoa. Haleluya. Ni kwa sababu umeenda kwa madhabahu zao. Kitu kimoja Mungu huwa anataka, madhabahu za giza zibomolewe. Haleluya. Madhabahu za giza kwanza zibomolewe. Wana wa Israeli waliamushwa wabomoe hizo madhabahu kwanza, wachome hata hizo dhahabu, kila kitu ichomwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kila kitu iwe safi, ndio hewa iwe safi. Bwana asifiwe. Huu uongo uko umejaa hata makanisani. Haleluya. Na ndio naona hata hiyo ndanzi wanasema, saa hizi wanasema wanadanzia Yesu. Chunguza. Acha niongee ukweli, si nilikuanga huko? Kwanga kwa secular, hakuna kitu mtu ataniambia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndanzi zimeimbuka saa hii. Zimeimbuka saa hii kwa mitandao. Za dunia, za giza, ufalme wa giza, shetani na mapepo zake ndio wanapokea utukufu, sio Yesu. Haleluya. Hizi ndanzi unasikia? Wewe akina Kiri, nyinyi ndio mnajivunja, naona mnajifundisha. Ni mbaya. Ni mbaya za mtu wa kanisa. Mtu wa kanisa. Ni mbaya. Akina Joy hao. Bwana asifiwe. Ni mbaya. Wewe mwadhime, hizi za kutingiza ni mbaya. Bwana asifiwe. Ukweli usemwe ni mbaya. Lakini mnasema mnatingizia Yesu. Yesu ni mfalme wa wafalme jameni, na ni mtakatifu. Hatingiziwangi. Zimechika kila mahali. Hatingiziwangi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtakatifu. Haleluya. Na utukufu wake huwa hashirikiani na mapepo. Na kutoka zamani mapepo ndio walikuwa wanatingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wameleta kanisa. Sasa hii kitu imeingia kanisani pole pole. Sasa hii imeingia. Hey. Wengine wanajiita kwa Kikamba king'awi, scorpion. Na ni kanisani. Mtu anajiita scorpion kwa sababu ya kutingiza. Bwana asifiwe. Nawaambia kila generation huwa inakuja na kitu hivi na ni cha shetani. Lakini usipokuwa macho utaikumbalia tu iendelee, iendelee. Saa hii sasa makanisa imekuwa hivyo. Usipokuwa na ndanzi, hizo ndanzi za aina hizo ni kama hamjaabudu Mungu. Usipokuwa na mambo kama hayo ni kama hamjaabudu Mungu. Ni tricks za shetani. Bwana asifiwe. Shetani huwa anatumia tricks hivyo ndio Akute ule utukufu uko hapo, unaenda kwake tu, unaenda kwake, hauendi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu jitenge. Mtu wa Mungu jua nuru ni nuru na jua giza ni giza. Haleluya. Mtu wa Mungu, Biblia inasema hakuna uhusiano wa mtu anayeamini na asiyeamini. Hakuna uhusiano. Haleluya. Unaweza kushirikiana na wao kwa kufanya kazi. Haleluya. Unaweza shirikiana nao kwa ile kazi umepewa ama ile kazi unafanya na watu wa giza, watu wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usifanye vile wanafanya. Haleluya. Unaweza kuwa na wao, mfanye kazi, mko hapa na watu wengi wasioamini, lakini usifanye vile wanafanya. Fanya kazi yako ile umeajiriwa. Haleluya. Fanya biashara yako ile unaenda kufanya, lakini usishirikiane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu Biblia inakataa. Bwana asifiwe. Amina. Iko hivyo kwa jina la Yesu. Mjue dunia iko katika hali si mzuri. Ni hali ambayo dunia imetabiriwa na Biblia vile iko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema, Biblia si inasema watu watapenda pesa siku za mwisho. Ni Biblia inasema. Haleluya. Ni Biblia inasema watu watapenda anasa kuliko Mungu siku za mwisho. Ni Biblia. Haleluya. Ni Biblia inasema watoto watatii wazazi siku za mwisho. Ni Biblia. Bwana asifiwe. Si kitu yangu. Na hivyo ndivyo kuko saa hii. Utapata ya kwamba kizazi kenye kimekuja si rahisi sana kwa kutii. Haleluya. Na ni prophecy ya siku za mwisho. Ni unabii wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wewe mtu wa Mungu unataka kuona mbingu, unataka kusaidika, basi jitenge. Jitenge. Jitenge kwa jina la Yesu. Jitenge. Waimbaji wale wanaimba, mnafaa kujitenga. Waimbaji wale wanaimba, dancers, watu wajitenge kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, watu wajitenge kwa jina la Yesu. Kwani huwa anauliza? Huwa anauliza hii swali nikienda kumaliza. Kwani ikifika kwa nyimbo, haleluya, ikifika kwa nyimbo, maana hapo ndio trick iko. Ikifika kwa nyimbo, hakuna kujitenga katika nyimbo. Nyimbo za Mungu na nyimbo za dunia hakuna kujitenga. Ikifika kwa nyimbo, Bwana Yesu asifiwe, hakuna kujitenga. Maana naona watu wanafanya secular na wanafanya gospel. Watu wanacheza nyimbo za secular, haleluya, wanacheza gospel. Haleluya. Hata mimi nilikuwa hapo na nilitoka. Lakini wacheni niwaambie, wewe kama unacheza muziki wa dunia, utukufu wote unaenda kwa mapepo na shetani. Na wewe kama unacheza muziki wa dunia, pia unacheza muziki wa gospel, umeshikanisha. Umeshikanisha zote mbili. Ujue yote ni kwa shetani, si kwa Mungu. Mungu hachukuangi utukufu wa mapepo. Bwana asifiwe. Kama uko kuwili, kuna watu husikiza miziki ya dunia na miziki ya Mungu. Yote hata ukimix, hakunanga kitu kinaitwa mix kwa secular music na gospel music. Wewe unapea utukufu mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama iwe imeimbwa mzuri aje. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapepo unapea utukufu. Na wewe kama unashirikiana waimbaji wa dunia na waimbaji wa dunia na waimbaji wa nyimbo za Injili, mnashirikiana pamoja. For example, kwa haya madhabahu niite mwimbaji wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe hapa pamoja. Utukufu wote unaendanga kwa mapepo. Haleluya. Hii kitu watu wachunge sana. Ni siku za mwisho. Hiyo kitu tulianza kuisema kitambo, watu wakasema tunapigana vita. Si vita, ni ukweli. Amina. Shetani anafunganga watu macho ndio usione hiyo dhambi, ndio usione hayo makosa. Anakuletea sifa fulani, anakuletea kautukufu fulani katika wanadamu. Bwana asifiwe. Ndio uone uko sawa. Lakini kama uko sawa, Rudi kwa Biblia uangalie kama hiyo kitu umefanya Biblia inaingiana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kama inaingiana nacho uko sawa. Kama inakataa kitu chote Biblia ilichokataa, Bwana Yesu asifiwe, ndio itakao hukumu waaminio wote, hata mimi. Haleluya. Kitu chochote Mungu alichokataa, chochote alichosema usifanye, Bwana Yesu asifiwe, hicho ndicho tutakao hukumiwa wa Kristo. Haleluya. Nikiwa mmoja sema, si nilisema msifanye, si nilisema msifanye, si nilisema msifanye. Hatutahukumiwa na kitu kingine, Biblia tu, Biblia hii. Maana ndio maana tuliandikiwa hii Biblia, tuisome, tufanye vile Mungu anataka, tufanye vile Mungu huwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mungu awasaidie wapendwa.